Love, love, love me again. Love me again, nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana.
Kiufupi ni kwamba ukijaribu kutazama video hiyo, basi moja kwa moja ni maumivu makubwa sana ambayo lazima utayapata, hasa kwa mhusika mwenyewe. Hii itakuwa ni moja kati ya pigo lake zito sana kwa upande wa Sandra, ambalo kila atakapokuwa akitazama hiyo video, basi ni lazima atakuwa anaumia na kuweza kupata mshtuko mzito. Basi hilo swala ndilo ambalo limerujili. Sasa swali kubwa lilikuwa linabaki kwamba je, ni nani ambaye amekuwa akimtumia video hizo? Kumbuka ni kwamba kwa sasa tayari Suzy amekuwa ni mtu wa ajabu sana, manake ni kwamba amekuwa na roho mbaya kuliko isivyo kawaida. Hii ikimaanisha kwamba kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa sasa ni vitu ambavyo anafanya kuweza kumuumiza, yani kwamba analazimisha kila kitu. Kwa hatua aliyofikia kwa sasa ni kwamba anachukiwa na kila mtu kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia hapo ndani, kifupi wameshakwisha kumchoka na wameshakwisha kuchokana, na punde si punde, kwa jinsi ambavyo amekuwa akiropoka na kuongea maneno ambayo kifupi yanaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho kiko sawa. Hii inamaanisha kwamba muda wote ule lazima watakuja kumgundua na kuweza kujua rasmi kwamba huyu ndiye adui mkubwa wa sasa, kutokana na mambo ambayo amekuwa akifanya. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba ameweza kupata backup mpya. Kwa asilimia kubwa ni kwamba Winnie anakwenda kutumika na huyu ambaye ni Suzy, anakwenda kumtumia kwa sasa hivi kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha anatimiza mambo yake, kitu ambacho ni kizito vibaya sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na hapa nakufahamisha mambo mengi kweli kweli ambayo ulikuwa huyafahamu, lakini pia nikikupa ufafanuzi kuhusiana na kile kinachoendelea. Kitu cha msingi ni kwamba kabla ya yote ni kwamba heri ya Pasaka kwa wale wote ambao wamekuwa wakiwa pamoja na sisi, miaka inazidi kusonga mbele, mambo ikiwa ni mengi kweli kweli, mambo ikiwa ni moto kinoma noma. Kwa hivyo heri ya Pasaka, kama umepata nafasi ya kuweza kuiona siku ya leo vyema kabisa, wakati tamthilia hii ilipokuwa ikiachiwa leo mapema kabisa, basi nikusina nikwambie tu kwamba heri ya Pasaka iwe na wewe. Kama imekukuta kwa salama, basi sita kumshukuru Mungu kwa kile ambacho umekuwa ukikifanya, kazi zako ambazo uko ukizifanya, basi Mungu akubariki upate neema na kukuangazia neema mpya, hasa pale ambapo mwezi huu mpya pia ukiwa umeanza vyema kabisa, mwaka huu tukiwa bado ndo tupo robo. Kumbuka zimebakia miezi takriban kama 8 tu tuweze kutamatisha. Hivyo basi Mungu aweze kukupa neema ya kweli kusudi katika yale yote ambayo umekuwa ukiyafanya, basi aweze kukusimamia ili katika hii kipindi ambacho ni robo ya mwaka ambacho ulichokipita, kama mipango yako ilikuwa bado haijakaa vizuri, basi muda bado upo, atakwenda kutengeneza njia, mambo yote yatakwenda kunyoka kabisa. Basi kama unaamini hivyo, basi usisite kudondosha hapo chini kunitakia pia mimi heri ya Pasaka. Kama ni miongoni mwa watu ambao mko na sisi, basi usisite kudondosha maoni yako hapo chini, pia kudondosha neno subscribe kuhusiana kile ambacho kinachoendelea. Sasa huku mambo yakiwa ni moto kweli kweli, tuliweza kuona mwanzoni kabisa kiukweli huyu Suzy alimpiga kofi mama yake akimrudishia, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba maadili ni sifuri kabisa hadi hivi sasa. Yaani kwa sasa hivi kiufupi, Suzy kitu pekee anachokiangalia ni yeye tu kulipiza kisasi. Kama unavyojua, ukimfanyia kitu baya kiukweli hawezi kulizika. Kuna namna ambavyo hata ile roho ambayo unakuwa unaiendeleza basi inakuwa inagoma sometime, hadi inafika hatua unatamani walau hata wewe mwenyewe basi walau upate madhara tu kusudi aidha tu kutokana na kile ambacho umekuwa ukimfanyia. Ndio jambo ambalo kiufupi linamuumiza sana Suzy, kwa sababu kafanya vitu kwa kutokujifikiria. Unapokaa chini siku zote unapomfanyia kitu, kwa mfano unapomwibia rafiki yako, kuna muda ukikaa chini na kuanza kufikiria, basi lazima uweze kujikuta kwamba unapata majuto, na yale majuto ndio yanakufanya aidha roho mbaya izidi kuongezeka au uweze kuwa mtu fulani hivi wa tofauti ambaye kiufupi ni mtu ambaye sio kabisa. Sasa ndicho kilichomkuta. Sasa kwa kiufupi ni kwamba mama yake na Suzy amemfukuza pale, yani kasema hataki kabisa kuweza kumuona kwa sababu ni kama anataka kumuingia kichwani, na kitu alichokifanya kiufupi hata kwenye jamii ni kitu ambacho sio kabisa. Sasa ni wakati ambao kwa upande mzima wa mzee Tanu ameweza kuwaalika familia nzima. Lengo zima ni kuweza kuwapa taarifa kuhusiana na maamuzi yake yeye.
Kwa sasa kuweza kuwaruhusu huyu ambaye ni Sandra pamoja na John waweze kufunga ndoa. Lakini wakati hao yanajiri ni kwamba yanakuja wakati mbaya sana ambao pia kwa upande wa Sandra alikuwa amerejea pamoja na John, ndio alikuwa amemleta kama alivyomwahidi kwamba kama akiwaruhusu basi waweze kuoana, basi itakuwa ni jambo dogo tu la kuweza kuhakikisha anamleta. Sasa kamleta hapo, kiufupi kwa upande mzima wa Sandra kajikuta akimwangalia sana Suzi kwa sababu ndo anajua ni adui yake mkubwa sana ambaye kwa sasa anaweza kawa amehusika kwenye swala hilo. Yaani Machale anamcheza kwamba yeye ndiye aliyehusika katika swala hilo, jambo ambalo kiukweli yuko sahihi, lakini kama unavyojua kweli hiyo iliibua hisia nzito sana kwa Mzee Tano na kuweza kuhakikisha kuambia kwamba kama utakuwa mtu ambaye amehusika katika swala hili basi rasmi hatomwacha, yani hatomwacha kwelikweli. Huku mambo akiwa ni moto kwelikweli, inamaanisha hapo kwenye familia mambo ni mazito, lakini pia kwa upande mwingine, pia kwa upande mzima wa mamake na John Semeni, na yeye mambo ni mazito kwa sababu anawaza sana afanyeje, kwa sababu ndio hivyo ujauzito unazidi kukua, kitu ambacho kinamfanya pia aweze kujitenga, akae mbali sana na Suzi kutokana na kwamba Suzi ni mtu ambaye ana mambo mengi sana kwa sasa hivi, kwa sababu kama akizipata taarifa hizo Suzi pia anaweza akazitumia kufanikisha mambo yake. Kwa hivyo ndio maana anajitahidi sana kuweza kukaa mbali na yeye ili kusudi mambo yaweze kukaa fresh kabisa, tofauti na namna ambavyo aidha itakavyokuwa. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo ni moto kwelikweli na ni mazito. Ni wakati ambao hasa kwa upande mzima wa Suzi yani hatakiwi kabisa hapo, yani kiufupi wanamchukia sana. Ndio maana hata Sandra akiwa anaongea naye na nini, ni kama vile wanajua kabisa kwamba kilichomkuta, lakini kuna namna ambayo hawana uhakika, lakini wanaelewa kwamba yeye ndiye aliyehusika katika swala hili la kuweza kuhakikisha wanatoa ujauzito wa hiyo mimba inatoka. Kumbuka ni kwamba kwa upande mzima wa kabla hilo tukio halijatokea, Suzi alimuonya Sandra na kuweza kumwambia kwamba atalipiza kisasi na hatotaka awe na furaha, yani hatotaka furaha ambayo yeye anayo basi aweze kuikosa. Kwa hivyo kitu ambacho kiufupi kiliashiria wazi kwamba kuna jambo ambalo kiufupi haliko sawa. Hii ikimaanisha kwamba pia anaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao amehusika katika swala hilo. Tukiachana hao ni kwamba tuje katika sini ya mwisho kabisa. Ukweli ni kwamba kwa namna ambavyo King John alivyomwambia Sandra kwamba hata babake pia alikuwa hahitaji hiyo mimba iweze kuzaliwa, ndio maana shinikizo alikuwa hataki kabisa. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna namna moja au nyingine ambayo inaweza ikasababisha kwamba pia Mzee Tano aweze kuhusika. Ndio maana kwa Sandra alikuwa hana amani kabisa na hafurahishwi na kile ambacho baba yake amekuwa akimwambia. Kwa hivyo wakati ule ambapo akikaa pale, japokuwa ameongea, lakini maongezo yao hayakwenda vizuri. Sasa Sandra anapata maumivu mazito sana. Sasa hapa ndio pale ambapo nitakufahamisha ni nani aliyetuma hiyo video. Aliyetuma hiyo video moja kwa moja ni mpango mzima wa Suzi. Suzi ndiye katuma hiyo video, lengo zima ikiwa ni kuendeleza kumpa maumivu ya moto sana. Ama hakika hili ni balaa zito kinomanoma, inaumiza sana. Basi nikusiendelea kuwa na sisi, hasa ukimaliza neno saka na huu ulikuwa na uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia baadhi ya matukio. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Asante.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kiufupi ni kwamba ukijaribu kutazama video hiyo, basi moja kwa moja ni maumivu makubwa sana ambayo lazima utayapata, hasa kwa mhusika mwenyewe. Hii itakuwa ni moja kati ya pigo lake zito sana kwa upande wa Sandra, ambalo kila atakapokuwa akitazama hiyo video basi ni lazima atakuwa anaumia na kuweza kupata mshtuko mzito. Basi hilo swala ndilo ambalo limerujili. Sasa swali kubwa lilikuwa linabaki kwamba je, ni nani ambaye amekuwa akimtumia video hizo? Kumbuka ni kwamba kwa sasa tayari Suzy amekuwa ni mtu wa ajabu sana, manake ni kwamba amekuwa na roho mbaya kuliko isivyo kawaida. Hii ikimaanisha kwamba kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa sasa ni vitu ambavyo anafanya kuweza kumuumiza, yani kwamba analazimisha kila kitu. Kwa hatua aliyofikia kwa sasa ni kwamba anachukiwa na kila mtu kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia hapo ndani kifupi, wameshakwisha kumchoka na wameshakwisha kuchokana, na punde si punde, kwa jinsi ambavyo amekuwa akiropoka na kuongea maneno ambayo kifupi yanaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho kiko sawa. Hii inamaanisha kwamba muda wote ule lazima watakuja kumgundua na kuweza kujua rasmi kwamba huyu ndiye adui mkubwa wa sasa, kutokana na mambo ambayo amekuwa akifanya. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba ameweza kupata backup mpya. Kwa asilimia kubwa ni kwamba Winnie anakwenda kutumika na huyu ambaye ni Suzy, anakwenda kumtumia kwa sasa hivi kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha anatimiza mambo yake, kitu ambacho ni kizito vibaya sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa nakufahamisha mambo mengi kweli kweli ambayo ulikuwa huyafahamu, lakini pia nikikupa ufafanuzi kuhusiana na kile kinachoendelea. Kitu cha msingi ni kwamba kabla ya yote ni kwamba heri ya Pasaka kwa wale wote ambao wamekuwa wakiwa pamoja na sisi, miaka inazidi kusonga mbele, mambo ikiwa ni mengi kweli kweli, mambo ikiwa ni moto kinoma noma. Kwa hivyo heri ya Pasaka, kama umepata nafasi ya kuweza kuiona siku ya leo vyema kabisa, wakati tamthilia hii ilipokuwa ikiachiwa leo mapema kabisa, basi nikusina nikwambie tu kwamba heri ya Pasaka iwe na wewe. Kama imekukuta kwa salama, basi sita kumshukuru Mungu kwa kile ambacho umekuwa ukikifanya, kazi zako ambazo uko ukizifanya, basi Mungu akubariki upate neema na kukuangazia neema mpya, hasa pale ambapo mwezi huu mpya pia ukiwa umeanza vyema kabisa, mwaka huu tukiwa bado ndo tupo robo. Kumbuka zimebakia miezi takriban kama 8 tu tuweze kutamatisha. Hivyo basi Mungu aweze kukupa neema ya kweli kusudi katika yale yote ambayo umekuwa ukiyafanya, basi aweze kukusimamia ili katika hii kipindi ambacho ni robo ya mwaka ambacho ulichokipita, kama mipango yako ilikuwa bado haijakaa vizuri, basi muda bado upo, atakwenda kutengeneza njia, mambo yote atakwenda kunyoka kabisa. Basi kama unaamini hivyo, basi usisite kudondosha hapo chini kunitakia pia mimi heri ya Pasaka. Kama ni miongoni mwa watu ambao mko na sisi, basi usisite kudondosha maoni yako hapo chini, pia kudondosha neno subscribe kuhusiana kile ambacho kinachoendelea. Sasa huku mambo akiwa ni moto kweli kweli, tuliweza kuona mwanzoni kabisa kiukweli huyu Suzy alimpiga kofi mama yake akimrudishia, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba maadili ni sifuri kabisa hadi hivi sasa. Yaani kwa sasa hivi kiufupi, Suzy kitu pekee anachokiangalia ni yeye tu kulipiza kisasi. Kama unavyojua, ukimfanyia kitu baya kiukweli hawezi kulizika. Kuna namna ambavyo hata ile roho ambayo unakuwa unaiendeleza basi inakuwa inagoma sometime, hadi inafika hatua unatamani walau hata wewe mwenyewe basi walau upate madhara tu ili kusudi aidha tu kutokana na kile ambacho umekuwa ukimfanyia. Ndio jambo ambalo kiufupi linamuumiza sana Suzy, kwa sababu kafanya vitu kwa kutokujifikiria. Unapokaa chini siku zote unapomfanyia kitu, kwa mfano unapomwibia rafiki yako, kuna muda ukikaa chini na kuanza kufikiria, basi lazima uweze kujikuta kwamba unapata majuto, na yale majuto ndio yanakufanya aidha roho mbaya izidi kuongezeka au uweze kuwa mtu fulani hivi wa tofauti ambaye kiufupi ni mtu ambaye sio kabisa. Sasa ndicho kilichomkuta. Sasa kwa kiufupi ni kwamba mama yake na Suzy amemfukuza pale, yani kasema hataki kabisa kuweza kwa sababu ni kama anataka kumuingia kichwani, na kitu alichokifanya kiufupi hata kwenye jamii ni kitu ambacho sio kabisa. Sasa ni wakati ambao kwa upande mzima wa mzee Tanu ameweza kuwaalika familia nzima. Lengo zima ni kuweza kuwapa taarifa kuhusiana na maamuzi yake yeye kwa sasa kuweza kuwaruhusu Huyu ambaye ni Sandra pamoja na Johnny waweze kufunga ndoa. Lakini wakati hao yanajiri ni kwamba yanakuja wakati mbaya sana ambao pia kwa upande wa Sandra alikuwa amerejea pamoja na Johnny, ndio alikuwa amemleta kama alivyomwahidi kwamba kama akiwaruhusu basi waweze kuoana, basi itakuwa ni jambo dogo tu la kuweza kuhakikisha anamleta. Sasa kamleta hapo, kiufupi kwa upande mzima wa Sandra kajikuta akimwangalia sana Suzi kwa sababu ndo anajua ni adui yake mkubwa sana ambaye kwa sasa anaweza kawa amehusika kwenye swala hilo. Yaani Machale anamcheza kwamba yeye ndiye aliyehusika katika swala hilo, jambo ambalo kiukweli yuko sahihi, lakini kama unavyojua kweli hiyo iliibua hisia nzito sana kwa Mzee Tano kuweza kuhakikisha kuambia kwamba kama utakuwa mtu ambaye amehusika katika swala hili basi rasmi hatomwacha, yani hatomwacha kwelikweli. Huku mambo akiwa ni moto kwelikweli, inamaanisha hapo kwenye familia mambo ni mazito, lakini pia kwa upande mwingine, pia kwa upande mzima wa mamake na John Semeni, na yeye mambo ni mazito kwa sababu anawaza sana afanyeje, kwa sababu ndio hivyo ujauzito unazidi kukua, kitu ambacho kinamfanya pia aweze kujitenga, akae mbali sana na Suzi, kutokana na kwamba Suzi ni mtu ambaye ana mambo mengi sana kwa sasa hivi, kwa sababu kama akizipata taarifa hizo Suzi pia anaweza akazitumia kufanikisha mambo yake. Kwa hivyo ndio maana anajitahidi sana kuweza kukaa mbali na yeye ili kusudi mambo yaweze kukaa fresh kabisa, tofauti na namna ambavyo aidha itakavyokuwa. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo ni moto kwelikweli na ni mazito. Ni wakati ambao hasa kwa upande mzima wa Suzi yani hatakiwi kabisa hapo, yani kiufupi wanamchukia sana. Ndio maana hata Sandra akiwa anaongea naye na nini, ni kama vile wanajua kabisa kwamba kilichomkuta, lakini kuna namna ambayo hawana uhakika, lakini wanaelewa kwamba yeye ndiye aliyehusika katika swala hili la kuweza kuhakikisha wanatoa ujauzito wa hiyo mimba inatoka. Kumbuka ni kwamba kwa upande mzima wa kabla hilo tukio halijatokea, Suzi alimuonya Sandra na kuweza kumwambia kwamba atalipiza kisasi na hatutaka awe na furaha, yani hatutaka furaha ambayo yeye anayo basi aweze kuikosa. Kwa hivyo kitu ambacho kiufupi kiliashiria wazi kwamba kuna jambo ambalo kiufupi haliko sawa. Hii ikimaanisha kwamba pia anaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao amehusika katika swala hilo. Tukiachana hao ni kwamba tuje katika sini ya mwisho kabisa. Ukweli ni kwamba kwa namna ambavyo King John alivyomwambia Sandra kwamba hata babake pia alikuwa hahitaji hiyo mimba iweze kuzaliwa, ndio maana shinikizo alikuwa hataki kabisa. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna namna moja au nyingine ambayo inaweza ikasababisha kwamba pia Mzee Tano aweze kuhusika. Ndio maana kwa Sandra alikuwa hana amani kabisa na hafurahishwi na kile ambacho baba yake amekuwa akimwambia. Kwa hivyo wakati ule ambapo akikaa pale, japokuwa ameongea, lakini maongezo yao hayakwenda vizuri. Sasa Sandra anapata maumivu mazito sana. Sasa hapa ndio pale ambapo nitakufahamisha ni nani aliyetuma hiyo video. Aliyetuma hiyo video moja kwa moja ni mpango mzima wa Suzi. Suzi ndiye katuma hiyo video, lengo zima ikiwa ni kuendeleza kumpa maumivu ya moto sana. Ama hakika hili ni balaa zito kinoma, inaumiza sana. Basi nikusiendelea kuwa na sisi, hasa ukimaliza neno sasa na huu ulikuwa na uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia baadhi ya matukio. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Kiufupi ni kwamba ukijaribu kutazama video hiyo, basi moja kwa moja ni maumivu makubwa sana ambayo lazima utayapata, hasa kwa mhusika mwenyewe. Hii itakuwa ni moja kati ya pigo lake zito sana kwa upande wa Sandra, ambalo kila atakapokuwa akitazama hiyo video basi ni lazima atakuwa anaumia na kuweza kupata mshtuko mzito. Basi hilo swala ndilo ambalo limerejili. Sasa swali kubwa lilikuwa linabaki kwamba je, ni nani ambaye amekuwa akimtumia video hizo? Kumbuka ni kwamba kwa sasa tayari Suzi amekuwa ni mtu wa ajabu sana, manake ni kwamba amekuwa na roho mbaya kuliko isivyo kawaida. Hii ikimaanisha kwamba kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa sasa ni vitu ambavyo anafanya kuweza kumuumiza, yani kwamba analazimisha kila kitu. Kwa hatua aliyofikia kwa sasa ni kwamba anachukiwa na kila mtu kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia hapo ndani kifupi wameshakwisha kumchoka na wameshakwisha kuchokana, na punde si punde kwa jinsi ambavyo amekuwa akiropoka na kuongea maneno ambayo kifupi yanaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho kiko sawa. Hii inamaanisha kwamba muda wote ule lazima watakuja kumgundua na kuweza kujua rasmi kwamba huyu ndiye adui mkubwa wa sasa, kutokana na mambo ambayo amekuwa akifanya. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba ameweza kupata backup mpya. Kwa asilimia kubwa ni kwamba Winnie anakwenda kutumika Na huyu ambaye ni Suzy anakwenda kumtumia kwa sasa hivi kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha anatimiza mambo yake, kitu ambacho ni kizito vibaya sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa nakufahamisha mambo mengi kweli kweli ambayo ulikuwa huyafahamu, lakini pia nikikupa ufafanuzi kuhusiana na kile kinachoendelea. Kitu cha msingi ni kwamba kabla ya yote ni kwamba heri ya Pasaka kwa wale wote ambao wamekuwa wakiwa pamoja na sisi, miaka inazidi kusonga mbele, mambo ikiwa ni mengi kweli kweli, mambo ikiwa ni moto kinoma noma. Kwa hivyo heri ya Pasaka, kama umepata nafasi ya kuweza kuiona siku ya leo vyema kabisa wakati tamthilia hii ilipokuwa ikiachiwa leo mapema kabisa, basi nikusina nikwambie tu kwamba heri ya Pasaka iwe na wewe. Kama imekukuta kwa salama, basi sita kumshukuru Mungu kwa kile ambacho umekuwa ukikifanya, kazi zako ambazo uko ukizifanya, basi Mungu akubariki upate neema na kukuangazia neema mpya, hasa pale ambapo mwezi huu mpya pia ukiwa umeanza vyema kabisa, mwaka huu tukiwa bado ndo tupo robo. Kumbuka zimebakia miezi takriban kama 8 tu tuweze kutamatisha. Hivyo basi Mungu aweze kukupa neema ya kweli kusudi katika yale yote ambayo umekuwa ukiyafanya, basi aweze kukusimamia ili katika hii kipindi ambacho ni robo ya mwaka ambacho ulichokipita, kama mipango yako ilikuwa bado haijakaa vizuri, basi muda bado upo, atakwenda kutengeneza njia, mambo yote atakwenda kunyoka kabisa. Basi kama unaamini hivyo, basi usisite kudondosha hapo chini kunitakia pia mimi heri ya Pasaka. Kama ni miongoni mwa watu ambao mko na sisi, basi usisite kudondosha maoni yako hapo chini, pia kudondosha neno subscribe kuhusiana kile ambacho kinachoendelea. Sasa huku mambo yakiwa ni moto kweli kweli, tuliweza kuona mwanzoni kabisa kiukweli huyu Suzy alimpiga kofi mama yake akimrudishia, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba maadili ni sifuri kabisa hadi hivi sasa. Yaani kwa sasa hivi kiufupi, Suzy kitu pekee anachokiangalia ni yeye tu kulipiza kisasi. Kama unavyojua, ukimfanyia kitu ubaya kiukweli hawezi kulizika. Kuna namna ambavyo hata ile roho ambayo unakuwa unaiendeleza basi inakuwa inagoma sometime, hadi inafika hatua unatamani walau hata wewe mwenyewe basi walau upate madhara tu ili kusudi aidha tu kutokana na kile ambacho umekuwa ukimfanyia. Ndio jambo ambalo kiufupi linamuumiza sana Suzy, kwa sababu kafanya vitu kwa kutokujifikiria. Unapokaa chini siku zote unapomfanyia kitu, kwa mfano unapomwibia rafiki yako, kuna muda ukikaa chini na kuanza kufikiria, basi lazima uweze kujikuta kwamba unapata majuto, na yale majuto ndio yanakufanya.